Gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamed Ali anatoa wito wa usaidizi kwa waathiriwa wa mafuriko, mtazamaji, kule kaskazini mwa taifa. Akizungumza na wanahabari, Gavana Mohamud amesema baadhi ya barabara zimeathirika, hivyo kutatiza usafiri wa watu na hata usafirishaji wa msaada kuwafikia walioathirika katika baadhi ya vijiji. Nuru Abdulaziz sasa anaarifu.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo tofauti nchini inaendelea kusababisha uharibifu wa hali ya juu kutokana na mafuriko. Kaunti ya Marsabit ni moja ya kaunti ambazo zimeathirika pakubwa.
Ya kwenda Kargi imekatika, kutoka Loglogo kuelekea kule Kor imekatika, vile vile kutoka Laisamis kuelekea kule imekatika. Pande hii ingine sehemu yote hapo Chalbi kutoka Turbi kuelekea Prole kule, kutoka Maikona hadi Kalacha, kila mahali highway tu pekee ndio inapitika.
Gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali amesema serikali za kaunti zinajitahidi vilivyo kupambana na hali, lakini zinahitaji msaada zaidi kutoka kwa serikali kuu na mashirika mengine yanayoangazia maslahi ya binadamu.
Sehemu zingine manyumba, familia imeathiriwa kiasi ile tunaweza. Wale wamekuwa makao zao zimeharibika na chakula yao zimeharibiwa, tumeweza kuwapatia chakula na tunaendelea na hiyo mpango. Sehemu
People are still lamenting that they are not getting food, normal transportation is not there. Of course, livestock are also getting exhausted because of excessive rain.
Baadhi ya wakazi wanakumbuka jinsi mvua ya El Nino ya mwaka 1997 mwaka 1998 ilivyokuwa.
Chakula pia ilikosekana, mali pia kucha zilitoka toka kwa sababu ya maji mengi.
Ameleta madhara ya mbuzi sana, si ngamia au ng'ombe. Hiyo mbuzi alikuwa anahara, anakufa. Ukichinjwa hiyo nyama yake anakaa kama yellow.
Mvua hii kubwa ikiendelea kunyesha, kuna hofu ya kuendelea kuwa na uhaba wa chakula, utapiamlo na mkurupuko wa magonjwa. Kufikia sasa kumeripotiwa vifo viwili kutokana na mafuriko kaunti ya Marsabit. Nuru Abdulaziz.